Hi everyone, hope all is well. I'm Murengi Clara and welcome back to the Memories Media. And today we are very grateful hosting the Youth Ajira Empowerment Center Manager, Sokoni Ward. So without taking much time, let me invite him to introduce himself. Karibu.
Asante sana Clara. Kwa majina mimi naitwa Henry Mkare. Nafanya kazi na Ajira Digital Program hapa Kilifi North kama center manager based at Sokoni Ajira Youth Empowerment Center.
Just to start with, how long have you been working as the center manager, Sokoni Ward?
Now this is my fifth year. Nilianza kufanya kama center manager April 2020. So sahii katika huu mradi wetu tuko mwaka wa tano.
Okay. Labda utueleze zaidi, what do you mean when you say Ajira, Youth Ajira Empowerment Program? Could you tell us more about it?
Huu mradi wa ajira ni mradi wa serikali kuu under the national government, to be specific Ministry of ICT and Digital Economy. Huu mradi uliletwa hususan kwa makusudi ya kuaddress issue of unemployment, to be specific youth unemployment. So kazi yetu tunayofanya kama program ni kupeana mafunzo na mentorship kwa vijana ili waweze kufanya kazi kwa mtandao.
Okay.
Yeah.
Na umesema umekaa kwa hii position kwa miaka 5. Labda unaweza tueleza labda kwa ufupi tu, a rough estimate, ni watu kama wangapi ama ni vijana kama wangapi umeweza kuinteract nao now that you have been in this sector for 5 good years?
Nikipeana zile takwimu za haraka haraka, hapa Kilifi North huu mradi, hapa Kilifi County huu mradi so far uko hapa eneo bunge la Kilifi North, lakini licha ya kuwa sisi, mimi na maafisa wenzangu tuko based hapa Kilifi North, sisi tumekuwa tukifanya kazi across hii kaunti yetu ya Kilifi, so tumezunguka zile maeneo bunge zote saba. Tumeinteract na vijana wasiopungua takriban 10,000, na hawa vijana katika interaction yetu ni through training, through mentorship and at times also through job linkages, sababu kupitia huu project yetu, mbali na training na mentorship, huu ni mradi wenye uko na four main partners ambao tuko na Ministry of ICT, tuko na KEPSA. KEPSA ni Kenya Private Sector Alliance. So KEPSA kazi yake inatusaidia katika job linkages. Tuko na Immobilis ambao ina handle the operationalization. So sisi kama wafanyikazi sisi tumeajiriwa na Immobilis Mobile Technology. Halafu tuko na Mastercard Foundation ambao ndio wafadhili wa huu mradi. So wale vijana 10,000 tumeinteract nao katika hizi training, mentorship na job linkages. Hapa Kilifi, nikiongelea kuhusu Kilifi Kaskazini na kupitia hii center yetu ya Sokoni Ajira Youth Empowerment Center, kufikia sasa hii tumefundisha vijana takriban kama 5,000 wale wenye wamepitia kwa mikono yetu, so kupitia mafunzo tofauti tofauti ya zile modules zenye tuko nazo, na tuko na vijana wenye sahii wako kwa mentorship, tuko na vijana wanaofanya kazi kwa mtandao hapa Kilifi wenye wako full time na wengine wanafanya kama part time, na bado tuko na mentees ambao hawa ni wale wenye wamefanya training hawajaanza kufanya kazi kwa mtandao, wako under our mentorship program.
Okay. On the same note, umeongelea kuhusu, okay, the mentorship, the trainings and the other things that we've just mentioned. Labda utuelezee, I believe kuna programs ama different trainings that you people do. Unaweza kutuambia ni trainings labda ya nini ya nini ya nini, so that mtu mwenye hajui what is going on ama mtu mwenye ana watch hii video for the first time anaweza kujua ni training gani, ndio akaweza kuchagua based on the interest.
Tukianza ule mwaka wenye nimesema tulianza 2020 mwezi wa nne, tulikuwa na modules tano peke yake ule wakati ambao ule ulikuwa wakati wa COVID-19, so training zetu zote zilikuwa pale online kwa sababu wakati ule haikuwa anaruhusiwa watu kufanya the physical meetings ama physical training. So wakati ule tulikuwa na training kama ya writing and translation, tulikuwa na training ya digital marketing kwa wale wenye wanataka kufanya pengine biashara, digital marketing and e-commerce.
Tulikuwa na training ya virtual assistants ambayo ni ile kutoa huduma katika mtandao. Tulikuwa na training ya data entry and management, na ya tano ilikuwa inaitwa transcription, ambayo hii ni ile kubadilisha mfumo wa matamshi kuwa maandishi. Lakini wakati tulianza program na kuanza kuinteract na youth, pia tukawa pia tuna collect feedback based on our services na what is on the market. Hizi modules wakati ule tulikuwa tunaziita job categories, ambazo zilikuwa ni zile aina tofauti tofauti za kazi zinapatikana katika mtandao. Through zile research na interaction na what is happening in the job market, tuka revise our curriculum. So kufikia sasa hivi curriculum yetu iko na modules 27 ambazo hizi naweza sema ni zile kazi aina tofauti tofauti zenye zinapatikana pale kwa mtandao. So mbali na zile tano za kwanza, sasa hii tumeongeza modules zenye tunaita basic modules, kuna intermediate na kuna advanced. Changamoto moja yenye tuliona wakati tukianza our program, vijana wengi hapa Kilifi County tuliona hawana basic digital skills. Na wewe katika kufanya kazi katika mtandao unahitajika uwe na at least basic computer skills na ukuwe uko na national ID. So vijana wengi tulirealize hawana basic computer skills. Among the basic modules ni tunaye moja tunaita basic computer literacy, ambayo tunafundisha vijana ile kutumia computer, the basics. Tuko na training kama mambo ya entrepreneurship, kama unataka kufanya biashara, tuko na financial literacy, tuko na training ya customer care, tuko na training ya leadership. So hizi ni zile baadhi ya zile zina fall under the basic. Alafu sasa tuko na hizi cross cutting. Sasa cross cutting ni zile tano zenye tulikuwa nazo wakati ule bado zinaendelea. But mbali na hizo kuna training zenye zina fall under advanced zenye pia tuliintroduce. Kwa mfano sasa hivi kuna masuala ya forex trading, so tuko na hiyo training module. Kuna web design and development, kuna data analysis, kuna graphic design, kuna cyber security. So hizi ni training ambazo ziko katika kile kitengo cha advanced modules. Zile training za basic, kwa mfano ile za basic na za intermediate, training zake huwa zinachukua siku 2 kwa module moja, but hizi za advanced module, module moja wa training yake inachukua siku 5. Baada ya siku 5 huwa tuko na mentorship ya mwezi mmoja ndio kijana aweze ku graduate katika programu yetu.
Okay, asante. On the same note, umesema kuwa mlianza hapa Kilifi North, but you thought of going round the whole county. Sasa sijui, how often do you visit the other constituencies, I mean?
So sisi katika utendakazi wetu, licha ya kwamba kwa mfano mimi ni center manager, niko based hapa Sokoni, Ajira Youth Empowerment Center, lakini niko na jukumu la kufikia wale vijana kwa mfano wenye wako nje ya Sokoni Ward na wenye wako nje ya Kilifi North, kwa sababu mradi wetu na tumesema na serikali kuu na tunalenga vijana wote wa Kenya katika hii jamhuri yetu ya Kenya. So kwa wale vijana wenye wako mbali na center zetu, sisi huwa tunawafikia. Kuna wale partners wetu tumeform collaboration kwa mfano na vyuo vya ufundi ya VTCs, tuko na polytechnics kwa mfano kama hapa Kilifi tuko na Godoma TTI, tuko na Weru TVC na zile VTC zote zenye ziko under county government. Mbali na hizo pia kuna mashirika ya kijamii yenye yanalenga vijana, pia sisi huwa tuna partner na wao ili tuweze kufikia wale vijana. So mara nyingi utapata training zetu huwa tunazifanya in collaboration na wale partners wengine wenye wako kule. So tuna organize training na wao, either kwa mfano wata provide venue ama wako na wale vijana, alafu sisi kisha tunaenda kuwafundisha pale mahali waliko. So sisi karibia kila wiki huwa tuko na training ya groups za kule nje. So hizi groups zinaweza kuja from all the avenues zile zenye nimetaja. But wale wenye wako karibu na Kilifi wao wanaweza kuaccess our centers, sababu hapa tuko na center moja iko hapa Kilifi, alafu nyingine kwa Watamu pale ofisi ya mbunge, alafu pia kupitia hazina ya kitaifa NGCDF ya Kilifi North kuna center ya tatu tumeongeza iko pale Matsangoni. So wale vijana wenye wako karibu na the centers wanaweza pata hizo huduma zetu kwa zile centers.
Okay. Wow, amazing. Sasa labda utueleze, do you pay for the training? Kwa mfano mimi niko pale nje na I'm interested to gain the skills. Je, huwa mnalipisha ama ni free? Na what are the criteria ama ukiwa tu na interest unafaa kujoin? Could you explain that?
So hizi training zetu Sisi tunapeana mafunzo free of charge kuanzia training, mentorship mpaka hiyo graduation. Huwa kuna certificate pia utapewa cheti chako cha kuonyesha kuwa umehitimu. Hiyo yote ni free of charge. Na endapo pia ukiingia katika hii network yetu ya ajira, but from time to time utakuwa unapata emails kutoka kwa Ajira ama KEPSA, zinaweza kuwa za another training ama kazi. Wewe ku apply hiyo kazi, hata kufanya hiyo kazi bado still ni free of charge, hatukucharge kijana pesa yote kwa sababu ni mradi wa serikali. Requirements venye nimesema, kabla kijana aweze kufanya kazi kwa mtandao lazima awe ako na at least basic computer skills. Requirement ya pili, lazima awe ako na kitambulisho 18 years and above, kwa sababu tunajua ikuja masuala ya kufanya kazi, hatutaki kujipata katika mambo na child labor, kwa sababu kama mtu pengine hajafikisha miaka 18, hata kama ako na computer skills ni kumaanisha anaweza fanya kazi, lakini kisheria haruhusiwi kwa sababu sheria hapo inatufunga. So kijana awe at least basic computer skills na kuwe na kitambulisho, kwa sababu kitu tunafanya pale kwa mtandao, sisi tunauza ujuzi wetu pale mtandaoni. Hiyo ndio kazi yenye tunafanya.
Okay. What if in this scenario, ne, mtu ame qualify hizi zote, tuseme he's above 18 or she's above 18 na ako na interest, but now the challenge is hana the basic computer skills that we've talked about. Nyinyi mnamsaidiaje? Because yeah, I think there must be something.
So sisi kama mradi ama kama hapa Sokoni Ajira Youth Empowerment Center, na nimesema sasa tumeongeza, kuna ule module moja ya basic computer skills yenye iliongezwa pale baada ya ku collect information na kujua kuna hii changamoto. So sisi tuko na ile programu yetu ya basic computer literacy, na huwa vijana wanakuja wanajisajili hapa kwa ofisi na tunawaita tuwapatie mafunzo kwa miezi 2, ambao mafunzo yetu yana encompass the basic packages na pia tuongezee some extra tools zenye tunaona zinahitajika katika yeye aweze kukuwa competent enough kuweza kufanya kazi pale kwa mtandao. Na hizi training bado tunazipeana free of charge. So vijana wanatrainiwa kwa hizo miezi 2, wakigraduate kwa hiyo program ndio sasa tuweze kuwa fanyia induction ya hizi other training modules, alafu kijana achague ni module gani ya kufanya kazi kwa mtandao anataka kufunzwa.
Well, so in case you're watching and you are from Kilifi North or the other constituencies, nafikiri tumeisikia kutoka kwa mhusika, the center manager, the Ajira Youth Empowerment, kuwa unaweza access, you can just walk into this office, jisajili because these trainings are free na knowledge is power. So just walk into the office, jisajili na upate haya mafunzo bure. Na ukiwa kwa constituency nyingine mbali na Kilifi North, kama vile amesema, huwa wanapatana na hizo organizations zingine zenye zinafanya kazi na target youth. Kindly, this is your time. Sijui hata unangoja nini. Can you just find time because ukiwa na hizi skills zitakusaidia leo na kesho. So thank you so much for that information. Na labda turudi tu kwa hilo swali umesema kuna watu wenye washafanya kazi, okay, already they are working. Sijui, do you have like a data yenye mnaweza kutueleza yenye this is the number that watu wameweza kufanya kazi and maybe they are earning? Yeah, kuna watu pengine wamekuja wakasema through your training this is what I've achieved.
Okay, so tuko na takwimu zenye tuko nazo. Japo naweza sema zinaweza kuwa takwimu kidogo kulingana na ile namba yenye tuko nayo, kwa sababu venye nimesema wakati tukianza mafunzo yetu yalikuwa yanafanywa online. So ilikuwa tunapata vijana walikuwa either wanaweza kuja hapa kwa center lakini wa attend online classes. So watafanya online classes, wafanye mentorship, wakianza kufanya, so utapata kuna wale wengine wanajifunza, wakianza kufanya kazi, wengine wanarudi nyumbani, wanafanyia kazi kule nyumbani, so warudi hapa. Lakini tuko na wengine wenye wakati walianza kufanya kazi wamekuwa wakitumia hii center kama mahali kwa kufanya kazi, kwa sababu hawana pengine computers, hawana desktops zao, ama wengine wako na their own laptops lakini hawana internet ile reliable kila siku, so wamekuwa wakitumia hii center yetu kama ofisi yao. So utapata ile data naweza nikaongelea ni ya wale vijana wenye wamekuwa wakitumia our space, lakini kuna wale wenye wamepata our services either Wamejifunza online, kwa sababu kuna wengine, kwa mfano kupitia hizi awareness tunaeleza, so mtu ana enroll for online class afanye mafunzo online. Sasa yule hata kuwa regarded kama amefundishwa kupitia Sokoni IEC. IEC ni Ajira Youth Empowerment Center, but kuna hawa wenye wanafanya kazi kupitia hii center yetu. Wakati mwingine pia changamoto ingine yenye tumekuja ikuja kwa earning, kwa sababu sisi kama program tumekuwa pia tukifanya zile tunaita surveys, tumia vijana wajaze ili tujue wanaendeleaje, lakini unajua kwa sababu wengine kuna ile kuogopa maybe KRA, na wengine pia ile mtu hataki kujulikana ni shilingi ngapi anatengeneza kwa mwezi, so wengine wamekuwa hesitant kidogo kureveal kwa mfano ni kiasi gani cha pesa pengine mtu anatengeneza kwa mwezi. So wengine hapo kumekuwa na huo ugumu kidogo, sema changamoto. Lakini hapa kwa hii center yetu nitapeana maybe niseme ile average kwa wiki kuna kama vijana wasiopungua 20 wao hutumia hii center yetu. Wale nasema ni wale online workers wenye wanatumia hii center almost kila siku. Wao hutumia hii kama ofisi yao kuja kufanya kazi kila siku Monday to Friday. Hapa in terms of earning, niko na kijana the highest anatengeneza kama on average around 60,000 mpaka 70 kwa mwezi anatengeneza. Sababu pia inategemea na zile kazi zenye anafanya mtu anafanya. But kama niko na kijana mmoja yeye amekuwa kwa contract ya kama over 3 years sahii, lakini ile anafanya akirenew kwa platform moja inaitwa kama Cloud Factory amekuwa akifanya. Na kuna mwingine amefika uwezo wa kuwa nao, amekuwa pia kama mwalimu anafundisha mwenzake mambo ya AI, artificial intelligence. So hawa ni baadhi ya wale nitasema kidogo wamekuwa open kushare probably their earnings, but wengine wamekuwa kidogo kureserve. Na pia tuko na wengine wenye tumewafunza hapa, wameamua hii knowledge yangu yenye nimepata mimi sitafanya kazi kwa mtandao, lakini nataka nibebe hii knowledge yangu nikafanye biashara yangu.
Wanatarajia.
So kwa mfano hapa Kilifi niko na vijana wenye wanafanya vizuri kwa masuala ya graphic design. So walipata knowledge wakachanganya yao, wakachanganya digital marketing, wako pale nje mpaka wengine wamesajili kampuni zao, wanafanya biashara zao.
Wow.
Lakini sasa mtu hawezi kuambia anatengeneza shilingi ngapi pengine kwa mwezi kwa sababu ya privacy issues.
Personal.
Lakini pia wakati mwingine watu nawaalika wanakuja kuongea pia na wenzao, ili tu pia mentorship.
Okay.
Yeah.
Okay. So kama tulivyosikia kuna free wifi hapa. So in case you're out there na labda you want to do something online but you have this challenge, it is very wise. The computer lab is open. Ukija hapa kwa ofisi you can access the wifi so that unaweza saidika, kwa sababu hakuna mtu atakufungia as long as you just walk in here, hakuna mtu atakufungia. So don't hesitate to come, just come access because hii ni yetu. Thank you so much, Your Excellency Honorable Owen Baya, for actually doing what is going on, kwa sababu kama vile tumeambiwa hao vijana labda ingekuwa si hii center, labda kungekuwa na hizo changamoto, but at least they earn something through hiyo wifi na the knowledge that they are actually gaining from this center. Labda tunaweza ona the classes, the computer lab, the desktop, how is the setup na yeah, tuweze kujua na okay, how many classes do you have per day?
So nikiongelea hapa kuhusu hapa Sokoni, wakati tukianza, kwa sababu huu mradi 2020 ilikuwa ule wakati wa COVID-19, so tulifika hapa tulikuwa na changamoto, lakini pia nashukuru sana ofisi ya Mheshimiwa Owen kwa sababu alitushika mkono, na wakati huo the concept ya kufanya kazi kwa mtandao ilikuwa a new concept, so wengi hawakuwa na ile kuielewa, lakini yeye kupitia pia uongozi wake akatukaribisha, akatupatia the necessary support, akatupatia space mahali kwa kufanya kazi. Tulivyoanza tulikuwa na one room ambayo ilikuwa hiyo ndio training room na hapo ndio ofisi, but kadri venye demand ilikuwa ina grow na pia akiona the impact ya vijana, maisha wameanzia hapa nao wamefika hapa na maisha imeanza kubadilika, kupitia ofisi yake na NGCDF wakatuongeza another room. So kwa mfano hapa Sokoni tuko na rooms mbili, tuko na computer lab alafu pia tuko na room ya co-working space, ambapo hapa ni mahali kwenye wale vijana wangu wenye tumewafundisha wanataka mahali kwa kufanya kazi, hiyo ni kama ofisi yao, na wale wenye pia wako na mentorship hapo ni mahali kwenye wanatumia.
Okay.
Mbali na hiyo space, pia kupitia ofisi yake wakatusaidia nao kupata gadgets, kwa changamoto nyingine ilikuwa pia vijana wengi tumewafundisha hawana mahali pa kufanya kazi na hawana vifaa. So kwa mfano tukiongelea hapa sokoni sasa hivi, tuko na 40 desktop computers na hizi machine, kupitia ofisi yake ama ushirikiano na ofisi yake tureceive hizi machines huu mwaka ukianza, ambao ilikuwa mwezi wa pili, tukapata computers, nao internet iko hapa na tulipata computers 100. So computers 30 zikapelekwa pale Watamu kuboost ile hub ya Watamu, na ndio ile hub ya Matsangoni pia, kwa sababu demand ilikuwa imekuja juu. Sasa ukiangalia kutoka Kilifi mpaka Watamu ni mbali, so ikasemekana kuna ni vizuri tuweke hub hapa katikati ili hizi ward zenye ziko hapa katikati, watu wa Matsangoni na maybe Tezo, wawe wako na mahali kwenye wanaweza waka access services. Ndio mwaka huu mwezi wa 4 ndio tu mwisho mwisho ndio tulifungua ile hub ya Matsangoni. Na sasa ile hub ya Matsangoni pale imesaidia vijana wasiopungua, sasa hivi wanakaribia 200 wale vijana wenye wamebenefit. Na pia pale tuko na vijana wenye wanafanya kazi kwa mtandao, kwa mfano kazi za graphic design. Pale niko na vijana wawili, mmoja wao akiwa hata ni bodaboda, but yeye from time to time akiwa na kazi, yeye huenda pale afanye kazi zake pale kwa center, apate kipato, yani extra income. Na sisi tunaweza sema kama ofisi tunashukuru ofisi ya Mheshimiwa Owen na pia kwa niaba ya wale vijana, kwa sababu wakikuja they appreciate zile services. Pia sisi tunasema tunashukuru kwa sababu the reason why program ina exist ni kusaidia wale vijana waweze kupata that extra coin kupitia mtandao. So either inaweza kuwa directly or indirectly, sisi pia tunasema iko sawa, kwa sababu the moment huyu kijana kama anaweza tengeneza shilingi, tunajua tumemtoa pale kwa street, pengine angekuwa anafanya mambo mengine yenye si mazuri kwa jamii, but now anaweza kuconcentrate na pia hata akabadilisha maisha yake na ya familia yake.
Thank you. Watu wa Matsangoni, watu wa Watamu, the facilities are there, so msingoje, because sometimes a program comes na inaweza kuwa labda it's for a certain period, so why should you wait mpaka hii program labda iishe? Just harakisha ufike hapo upate hayo mafunzo and then you are good to go. You can start anything. Doesn't mean lazima ufanye exactly what you are taught, but you can combine whatever you'll be taught na vitu vingine and you can be somewhere. So watu wa Matsangoni, harakisheni, the center is there. Watu wa Watamu as well, and watu wa Kilifi North, it is just behind Huduma Center, na wale wengine mtafikiwa huko Nyanjani. Na yeah, I think we are very grateful having all that you are doing and we are behind you. So tutaendelea kueneza ujumbe ya kuwa they can just come here, whoever is a youth. As long as uko na national ID, wewe unaruhusiwa. And kama hauna hizo basic skills pia, kama vile tumeambiwa, you just come upate hizo that you can be able to start the actual training. So sijui kama uko na cha kuongezea.
Mimi changu ni kuwashukuru na pia kualika vijana wote, wakuwe Kilifi, wakuwe Sokoni, wakuwe Kilifi County na wale wa Kenya wote. Huu ni mradi wenye umeletwa kufaidi vijana wote katika taifa letu la Kenya. So wewe kile unahitajika kufanya, ukienda pale kwa simu yako, andika tu www.ajiradigital.go.ke, uangalie ni center gani iko karibu na wewe. Kwa wale wenye wako mbali na hizi centers, hizi training zetu bado zinapeana online mpaka kufikia sasa hivi tuko na training kila wiki. So mtu anaweza book class ile anayotaka aweze kupata haya mafunzo ili aweze kujisaidia. Kwa wale ndugu zetu wenye pengine hawana national ID na wangetaka kupata hizi training, hususan zile za basic computer, kwa hizi center zetu sisi huwa tunawafundisha wakingojea the IDs. IDs zao wakipata, now they can be able to enroll kwa hizi training, waweze kufundishwa jinsi ya kufanya kazi kwa mtandao, kwa sababu sisi kama mradi tunasema online work is work, na tunaamini pale kwa mtandao pesa iko, na unaweza tengeneza pesa yenye na ule mtandao unaweza kukuajiri, ukawa badala ya kurauka asubuhi ukienda kazi pengine kwa ofisi, ukawa unakaa kwa nyumba yako na ukawa unatengeneza hela zako na maisha ikasonga.
You earn.
Kama venye nikiongea hapa, niko na vijana wangu wako pale kiwandani, wamekodisha space yao, wakatengeneza co-working space na wanafanya kazi kila siku, wameweka wifi yao.
Yanasonga.
Ili kwa sababu wameona kutoka kule wakuja kwa ofisi huku ni mbali, so wakaamua watengeneze space yao na pale wanafanya kazi, na hiyo ndio kitu yenye sisi tunataka, kwa sababu online work is work. So asanteni sana.
Okay, thank you so much. We will just go round kuona what is going on, the classes, so that we can be able to onyesha what has been told to us kuwa ni ukweli ama ni uongo. But all the same, thank you so much, Honorable Owen Baya, the Deputy Majority Leader. Continue doing it and we are behind you na tunakusupport sana. Thank you and let's meet in the next video.